Na nguvu nzuri. There is a good spirit in this church. Tumefurahi sana. Huyu Malala alikuwa ananiambia hawa kina mama wanacheza wako na nguvu. Nikamwambia sisi ni watu ya viazi. Najua tukikula viazi tunakuwa na nguvu. Tena hawa sisi tunapenda nyimbo. Ni therapy yetu hapa watu ya mlima. Na kwa hivyo tumeshukuru sana Archdeacon. I am aware mlipata matatizo mkitishwa msitukaribishe hapa, and I want to commend you for your courage. Your courage. Na usijali, hii shida ni kidogo itaisha. Gũtirĩ mbura ĩtakĩaga. This is just a small problem for a short time. Na sisi hatuwezi kuzuiliwa kwenda kanisani kwa sababu sisi ni wacha Mungu, na lazima kila Jumapili tufike kanisani, tuungane na Wakristo wenzetu, tuombe, tumtukuze Bwana na tukuwe na ushirikiano na washirika wengine. Nimeona muko na kazi hapa ya kufanya, mmetupatia orodha kubwa na tumeona, na kwa hivyo tutajua hapo mbele tukiwa nao viongozi what we can do, lakini tutatafuta pesa kidogo 300,000 tumwachie muanze ile kazi iko, and tutaendelea kusaidia nyinyi polepole hapo mbele. Tukipata serikali tena tutakuwa na nguvu zaidi, na tutakumbuka mlitualika hapa wakati ya shida. Najua wale marafiki ya ukweli ni wale wako nayo wakati ya nini? Ya shida. So we really appreciate. Mimi nataka tu niseme, niulize William Ruto, wewe unasema umeokoka, sawa. Ulikuja na Biblia tukakuamini. Wewe umenifukuza kwa serikali tukiwa na Uli Nturi, tumekubali na wafuasi wetu. Hatukutoa fujo, hatukupiga kelele. Mimi niliambia wakisikia wamekasirika waimbe nyimbo, si ndio? Na tumekubali. Sasa tena unatufuata Meru, nyumbani kwa mama wangu, pahali mimi nimezaliwa. Mama wangu ametoka hapa Kibirichia. Umenifukuza kwa serikali, tena unataka unifukuze Meru? Sasa sisi tumekubali haya. Juu ya hayo unataka utufukuze kanisani. Sasa unajua mtu akipata matatizo, mtoto anaenda kwa mama yake, si ndio? Shida ikizidi anatorokea kanisani. Sasa unataka unifungie kwa mama na unifungie kanisa? Hawa wakubwa wetu wa API, wa Independent Church waliitwa State House 2 weeks ago, na rais akawatisha sana, akawauzia uoga ya kwamba wasikuwe wakikaribisha mimi makanisani. Hao maakibishop wetu watatu walikuwa wanatetemeka hapo. Rais amekuwa dictator mpaka kanisani. He wants to dictate who should not go to which church. Pahali nilienda kanisa inaitwa Kihuyo huko Rwathia, yule archdeacon alinikaribisha, anapigwa transfer. Pahali nilienda kanisa huko Kagwe Lari, yule pastor bishop alinikaribisha, anatatizwa. Sasa president amekuwa so desperate, anataka kuamrisha kanisa ni gani itatukaribisha, ni gani haitakaribisha sisi. Is the highest form of dictatorship ever seen in this country. Even President Moi, because mimi nilifanya kazi kwa serikali yake, mambo ya kanisa alikuwa haingilii. President Moi, he was quite dictatorial, lakini mambo ya kanisa aliheshimu kanisa la Kristo. So mimi nataka kuambia archdeacons wetu, I hope they will not transfer you. Tunakuombea Mungu. Lakini hata ukiwa transferred utakuwa tu hapa Kenya, si ndio? So there is no problem, but it's very, very, very unfortunate what is happening. Mimi niseme mambo mbili tatu. Niseme ya kwamba tumekuwa hapa Meru Nyumbani, the land of my mother, na mimi nashukuru.